Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina anaitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa Local Cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Sisi ni watengenezaji wa keji za aina zote. Tunatengeneza keji za mbao na keji za chuma. Hii mnayoiona ni keji ya chuma ambayo tumekwisha tengeneza kwa mteja, ni keji ya kuku 500 na ya upande wa huku ni keji ya kuku 500, maana yake ni kuku 1000 ambazo tumekwisha kuzitengeneza kwa mteja wetu ambaye yupo Morogoro. Sasa tupo hatua ya mwisho ambayo tunahitaji kukabidhi kazi yetu ili tuweze kufikia mwafaka. Maana yake ni ipi kwanza? Hapa kitu ambacho tumebakisha ambacho hatujaweka ni kuweka zile bati za kukinga kinyesi, kwa sababu hizi keji zetu kwa kawaida zinakuwa na ngazi tatu. Kwa hiyo zikishakuwa na ngazi tatu, kwa hiyo kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine ni lazima kutakuwa na step ili uweke bati ya kukinga kinyesi. Kile kinyesi kinapokuja, kama ni hawa wa juu kisiwadondokee hawa wa chini. Kwa hiyo tutaweka bati zetu za mwanga. Na kwa nini kusudi tunaweka bati za mwanga na tusiweke bati za kawaida, tusiweke proud, tusiweke nini? Ya, kesi kubwa ya kuweka bati za mwanga, tunachokitaka sisi kwanza ni kupata urahisi wa usafishaji wa hizi bati. Kwanza ni bati ambazo zinasafishika vizuri sana na ni bati ambazo hazipati kutu. Na kitu kingine cha msingi ambacho tunakipata au tunafaidika kupitia hizi bati za mwanga ni kuhusiana na ishu nzima ya mwanga kuongezeka ndani ya banda, kwa sababu hizi ni transparent. Kwa kama ni transparent, tunaweza kuongeza mwanga, na hususa wale ambao wanakuwa wamejenga mabanda yanakuwa yana mwanga hafifu, yani mwanga mdogo. Unakuta banda limejengwa limefunikwa kila upande, lina madirisha machache. Kwa hiyo tunachohitaji mwanga ndani ya banda ili kuku aweze kukaa vizuri. Sasa tunafanyaje kuongeza mwanga ndani ya banda? Ndio maana tunatumia hizi bati za mwanga. Kwa hiyo bati za mwanga katika keji sio kwa kusudi moja tu la kukinga kinyesi kwa ajili ya kusafisha. No, kusudi jingine ni kuongeza mwanga ndani ya nini? Ndani ya banda ambalo litakuwa hafifu. Kwa mtu mwenye banda ambalo litakuwa na mwanga sawa, itakuwa ni vizuri zaidi, tutakuwa tumeshaongeza mwanga mwingine. Na kwa yule ambaye ana banda kashaliziba lina mwanga hafifu, tunapotumia hizi bati, tafsiri yake ni kwamba tunaongeza mwanga. Ni sisi tunatengeneza keji vizuri sana, ni wabobezi, si hatubahatishi, hatubabaishi. Kazi zetu ni nzuri, zimenyooka kama mnavyoweza kuziona na vipindi vyetu vingi ambavyo mmekwisha kuviona. Keji zimenyooka, zina milango, keji zina gata nzuri, keji zina sehemu ya kukingia kinyesi, kikapu cha mayai, keji zina sehemu ya maji, system ya maji, pia tumeweka na gata kule. Kwa hiyo hizi keji zinakuwa zina gata mbili, yani ya mbele na ya nyuma. Kwa nini tunafanya hivyo? Kusudi kubwa la kuweka gata mbili, ya mbele na ya nyuma, tafsiri yetu kwamba kuku tunaweza tukaweka humu kuku 30. Sasa wakaanza kugombaniana chakula. Kwa hiyo ile issue ya kufanya kuku ili wote waweze kupata chakula, kwa hiyo tunagawa hizi keji. Kwa maana tukiweka chakula nyuma tukaweka na mbele, tuna uwezo wa kulisha kuku wetu vizuri kabisa. Wengine watakula mbele, wengine watakula nyuma. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kuku tutakuwa tunawalea katika nafasi nzuri kabisa. Kwa hiyo keji inasaidia mambo mengi sana.